Gani mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Usafiri Wako, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu na kuelimika kuhusiana na mambo mbalimbali, ambapo leo nitakuwepo na mhandisi Michael Jackson Kyando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji akizungumzia matunzo na uhifadhi wa tairi. Ni kwa namna gani pengine utaweza kufahamu mengi na mengi mengi zaidi. Endelea kutazama Usafiri Wako kutoka hapa ITV. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nitakuwa naye mhandisi Michael Jackson Kyando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, ambapo yuko tayari kabisa kutupatia elimu kuhusiana na mafunzo mbalimbali hapo yanayotokana na uhifadhi wa tairi, lakini vile vile na matunzo yake. Mhandisi, karibu sana.
Asante sana, nawe karibu pia.
Asante sana mhandisi, kuna mambo mawili tumezungumzia kwa maana ya matunzo, service yake ya tairi, lakini vile vile na uhifadhi. Tukianza na jambo la kwanza la uhifadhi, kwa nini uhifadhi wa tairi tukatazama tukaona kuna umuhimu wake wa kuzungumzia ili Watanzania waweze kupata elimu, pengine kwa kuanzia hapo.
Aha. Umuhimu wa kuyahifadhi matairi ni mkubwa sana, kwa sababu mtengenezaji wa matairi anapotengeneza, anatengeneza tairi ambayo itadumu kwa kipindi cha miaka tunasema 4 kuanzia siku ile ilivyotengenezwa.
Naam. Naam.
Anapotengeneza matairi yake anataka yadumu kwa kipindi kile alichoweka yeye. Sasa shida inakuja kwamba baada ya matairi yale kutengenezwa yanahifadhiwa vipi? Yaani uhifadhi unachukua nafasi kubwa sana katika kufikisha umri ule wa matairi kuishi toka pale ilipotengenezwa. Kwa sababu kuna mara mbili, kuna kuhifadhi tairi lako kabla halijaanza kutumika, ina maana liko kwa muuzaji sasa, alafu tena kuna kulifanyia service kwa maana matengenezo tairi lako wakati liko kwenye gari umeshalinunua tayari. Nafikiri unakumbuka tulishawahi kufanya vipindi vingine vya matairi huko nyuma. Tulifanya vile vipindi katika namna ambayo tulikuwa tunaelezea, tulikuwa tuko nadharia mno. Lakini sasa leo tumewaomba watu tuangalie namna gani wanahifadhi matairi yale ambayo hayajauzwa, unaona, na namna gani ambavyo wanayafanyia service, kwa mfano ya kuyatunza matairi ambayo wanakuja ambayo tayari yako kwenye magari, labda wanataka kufanya kuziba pancha au kufanya kitu gani. Kwa hiyo sasa ni ile kipindi chote cha kutoka lilivyotengenezwa mpaka litapokuja tairi lile kwamba limekwisha matumizi yake, inabidi hapa katikati lifanyiwe yani matunzo ya kutosha. Sehemu ile ambayo tairi halijauzwa limehifadhiwa ndani huko, lazima liwe na sifa ambazo mtengenezaji ameziainisha, kwa sababu tairi tunasema material yake mengi ni raba. Hasa raba ina adui wengi, kwa sababu raba tunasema kitaalamu ina decay, kudecay maana yake ni kuathirika kwa kadri muda unavyozidi kusogea mbele, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo sasa lazima uikwepeshe na vile viashiria ambavyo vinaweza vikaathiri. Kwa mfano tunasema kwamba unapotunza tairi lazima lisiwe na mwanga moja kwa moja. Kwa lazima utafute tairi ambayo litakwepa mwanga wa jua ambao utalipiga moja kwa moja, kwa sababu kemikali inaweza yani ile chemical reaction inaweza kaendelea kufanya na tairi ikaathirika. Vile vile sasa na katika kupangilia matairi kuna utunzaji wa mara mbili, kwamba kuna muda mfupi na muda mrefu. Kwa mfano muda mfupi inatakiwa, inawezekana tairi lako labda liko kwenye rimu. Ukiweka kwenye rimu lazima ulijaze hewa ndani, lijae kabisa ile kulingana na mtengenezaji alivyosema. Alafu inawezekana ukaya huku, kwa maana unaweka kama ndoano na ning'iniza juu, lakini haitakiwi uweke chini ya sakafu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio maana utakuta sasa maeneo kama haya tumekuja kuona hao wenzetu wanatunzaje. Kwa sababu sisi tunazungumzia utaalamu tu, lakini sisi kama NIT hatuna matairi, lakini kuja kuangalia wanatunzaje matairi ambayo kabla hawajamuuzia mteja. Na unaambiwa sehemu hiyo haitakiwi kuwa na unyevunyevu wa mafuta, wa maji, kwa sababu mafuta yakiungana na raba ya tairi ni chemical reaction, ile tairi inazidi kuathirika moja kwa moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa mtengenezaji au ule muuzaji wa tairi azingatie anatunzaje matairi yake kabla hajamfikia mteja. Mteja anaponunua, ina maana anaanza sasa kupata ule ubora wa tairi kulingana na lilivyokuwa limetunzwa. Ni tofauti unaponunua tairi barabarani ambalo limepigwa na jua muda mrefu, limewekwa sakafuni, ule ubora wake unakuwa hujaweza, umeupoteza.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana sasa kuna ajali nyingi sana za matairi. Inatakiwa ujue kwamba tairi langu hili linaendesha gari sasa, niendeshe spidi gani? Kwa sababu ya tairi inakwenda spidi gani? Sio tu gari linakimbia spidi 120, 180 ukalikimbiza.
Wakati tairi lako inawezekana haliwezi kufika spidi hizo.
Naam. Mhandisi, umezungumza kitu kizuri kwamba tairi linagusa uhai wa mtu, maisha ya mtu kwa ujumla wake, kwa sababu unapokuwa unasafiri na unapokuwa na tairi ambalo halipo katika ubora, pengine linaweza kuleta madhara makubwa. Mimi napata swali hapo. Tufanye mfano, mimi ni mtu ambaye sijui chochote kuhusiana na tairi. Kuna watazamaji walio wengi pengine hawana uelewa mkubwa kuhusiana na masuala ya matairi. Wakifika huwa wananunua tu, wanamkabidhi fundi ananunua, na pengine na fundi anaweza kawa sio fundi mjuzi kama wataalamu ambao wako maeneo kama haya pengine. Unadhani sasa tuna mtazamaji wetu hapa anataka kufahamu nini cha kwanza inabidi afikirie kabla ya kwenda kununua tairi, pengine yapi inabidi ya kuzingatia hapo ikiwa kama wewe mtaalamu?
Sawa sawa. Cha kuzingatia cha kwanza ambacho watakiwa watu wajue, unaponunua gari ujue kabisa kwamba gari inatembea, si ndio? Kinachogusa ardhi ni tairi. Kwa hiyo tairi lako sasa lazima uhakikishe liko vizuri. Cha kwanza lazima utoke na ile akili kichwani kwamba naenda kununua tairi la mtengenezaji anaitwa nani. Huwezi kusema tunaenda kununua tairi. Tairi gani? Lazima useme naenda kununua tairi la mtengenezaji fulani. Kwa hiyo utakuwa na sifa mbalimbali ambazo labda utakuwa umepata ushauri kwa mtaalamu, bwana kanunue matairi ya kampuni fulani. Utakuwa na sababu ambazo umelenga. Swala la pili ni kwamba lazima uzingatie wewe gari lako unaenda kuendeshea wapi. Mazingira ambayo unaenda kuendeshea gari lako ni mazingira gani? Kwa mfano tunasema gari linaenda kuendeshwa off-road, kwa maana njia ambazo sio za lami. Kuna gari ambazo zinapita kwenye lami, hizo nazo lazima uangalie kwamba tairi langu inakwenda wapi. Lakini siku hizi tena kuna hii kwamba kuna matairi ambayo yametengenezwa kwamba unaweza ukaendeshea sehemu zote, utakuta limeandikwa all terrain. Sasa all terrain ni uwanda wote, kwamba uko nje ya barabara, maana ni off road au uko kwenye lami. Sasa hizo zote zimefanyika nini? Utafiti. Hao watu wanaotengeneza matairi hawatengenezi tu bila kufanya utafiti. Wanakuja kwa mfano sehemu zetu za Afrika wanakuta barabara zenye lami ni chache. Hata hizo zenye lami zenyewe, uko kwenye lami kuna mashimo mashimo ya hapa na pale. Kwa hiyo wanaangalia kuta matairi yatakayowafaa watu waweze kuendesha kwa muda mrefu ni matairi fulani. Kwa hiyo watatengeneza tairi kulingana na mazingira yetu sisi. Na vile vile ndio wanatuambia sasa, ili kusudi upate huu ubora huu, tunza kwa namna hii, kwa namna hii, kwa namna hii. Usipofuata hivyo vitu, unaweza ukaliondoa tairi lako barabarani mapema kuliko ile alivyotaka mwenyewe. Unaona, mtengenezaji.
Naam. Kwa mhandisi, kuna faida ya kumtafuta fundi mjuzi kuweza kufahamu, kujua pengine ni mambo gani yanahitajika kwenye utairi, lakini sio tu kwenda kujinunulia tu tairi tu ukachukua tu bila sababu yoyote ya msingi ukaweka kwa sababu tu ya size tu, lakini naam.
Hapana, kuna sababu kubwa sana na ya maana na ambayo itakulinda maisha yako wewe na chombo chako na wale wanaopita barabarani ambao wanawapita.
Na chombo chako. Umezungumzia kuhusiana na wale wanaotengeneza matairi, lakini vile vile kuna wauzaji, namna ya uhifadhi wake na matunzo yake. Tuje kwa mtu wa kawaida ambaye yeye amekwenda kununua tairi pengine, au pengine anahitaji labda kufanya marekebisho, matengenezo ya tairi lake pengine. Hapo tunamzungumziaje yule? Nafasi yake iko wapi kwenye kuhakikisha kuwa anakuwa katika sehemu salama? Kwa maana umezungumzia usalama wa tairi katika kule kunakotengenezwa na wanakouza, lakini vile vile tumzungumzie yule ambaye mtumiaji, pengine nafasi yake iko wapi? Tunamweka wapi hapa yeye?
Mtumiaji sasa, ukishalinunua tairi kutoka kwa msambazaji, sasa inakuwa kazi yako wewe kulitunza lile tairi.
Naam.
Kulitunza kwa maana inawezekana ukawa sio fundi, lakini kitendo cha kugundua kwamba tairi langu lina matatizo, umeshalitunza tayari. Kwa sababu tunahitaji mtumiaji aweze kulifahamu tairi lake, aweze kujua umuhimu wake, aweze vile vile kuweza kugundua uharibifu ambao unaweza ukajitokeza. Sio kwamba lishaharibika, kwamba hapa inawezekana ukatokea uharibifu. Aweze kujua kwamba anavyoendesha gari anaendesha tairi ambalo anaweza akaliharibu kulingana na tabia za uendeshaji. Tunasema driving behaviors barabarani huko. Sasa unaendesha gari, unakanyaga breki mara kwa mara, unaendesha roughly, yani spidi kubwa, unafunga breki spidi kubwa. Kinachofanyika pale wewe una enjoy, lakini tairi ndo linalopata shida, linalofunga breki haraka, na kwa utakuta mwisho wa siku hata uishaji wa tairi wako unakuwa sio mzuri. Sasa hiyo unaanzia hapo. Lakini cha pili cha kujua ni kwamba wakati unaendesha gari, ile steering unavyoendesha unakuta kuna wakati mwingine gari halikai barabarani.
Naam.
Kama barabara imenyoka, sifa ya gari nzuri au ile steering system nzuri, kwa spidi labda kilomita 40 50, basi ile gari iweze kunyoka moja kwa moja.
Moja kwa moja lisiyumbe yumbe.
Isiumbe wewe. Sasa kuna wakati ukuta imeyumba, inatoka nje ya barabara. Kilo wewe kazi yako sasa ni kuliweka gari barabarani kila saa. Linatoka unaliweka. Sasa ile zile ni fatiki ambazo hazina maana. Lakini ile ni indicator kwamba tairi lako haliko vizuri. Kisha ona sasa hizo indicators, inatakiwa sasa unafuata wataalamu. Kuna hizo tire centers, sehemu ambazo unaweza ukaona kwamba wanaweza kukukagulia tairi lako na wakajua matatizo yakoje. Kwa sababu tairi inafanya kazi vizuri kama mifumo hiyo ya steering, Ya brake nayo iko vizuri. Unaona, kwa sababu huwezi kukata kona hata kama steering imekuwa nzuri namna gani kama tairi lako haliko vizuri. Na tairi lako haliwezi kufanya kazi vizuri kama steering nayo haiko vizuri. Unajua vinategemeana. Na brake vile vile. Huwezi kufunga brake kama tairi haliko vizuri, si ndio? Hata kama tairi liko vizuri namna gani, kama brake ni mbovu haiwezi kusimama. Kwa hiyo iwe mifumo inashabihiana na mfumo kwa mfano wa suspension, tunasema mfumo wa mneso, ambao unakupa starehe kwenye gari. Lazima na tairi nao liwe vizuri kwa sababu tairi ni sehemu ya mfumo huo. Unaona, kwa lazima ikae vizuri ule mfumo na tairi nayo ikae vizuri. Lakini wakati ukishaona hivyo, kuna mtaalamu anakuja hapa anasema tunafanya wheel alignment. Ni kitu gani? Wheel alignment ni kitendo cha kuweka matairi yako yakae katika zile angles tunasema, au pembe au mkao ambao mtengenezaji alilitengeneza lile gari lako. Sasa wakati unatembea barabarani, kuna wakati unatembea kwenye mashimo, tembea kwenye bumps, unatembea labda unagonga hivyo kuna kama kingo za barabara zile.
Naam.
Kuna component za steering pale zinakuwa zinatikisika. Kwa hiyo unakosa sasa balance. Sasa mwisho wa siku zile component zile zinaharibu mkao wa tairi lako. Inabidi uje kwenye sehemu ya tire center ufanye wheel alignment, na siku hizi kuna wheel alignment ambazo mashine ambazo ni ziko vizuri, computerized machine zinaweka tairi zako katika hali nzuri. Lakini kuna wakati vile vile unaweza kukuta mteja anapokuwa amenunua tairi, ni hiyo ni kitu kingine kwamba ukishanunua tairi kuna namna ya kulihudumia kwanza kabla hujalifunga kwenye gari lako. Ni kwamba kwa sababu tairi inazunguka. Sasa vitu vinavyozunguka tunataka tupate ile tunasema true rolling. Sasa true rolling haiwezi kuja kwa sababu si rahisi sana mtengenezaji akabalance ule uzito kwa point zote zikafanana. Tunasema weight distribution katika kitu cha mviringo inakuwa ni ngumu sana. Sasa unakuja unafanyia wheel balance. Wewe sasa mteja unampelekea mtaalamu anakuja kulifanyia kitu kinaitwa wheel balance. Wheel balance ni kitendo cha kulibalance ule uzito.
Uwiano matairi ama ni nini tunazungumzia?
No. Tairi moja linakuwa lina uzito, yani tairi lile moja linakuwa na uzito tofauti kulingana na points za mzunguko.
Na point. Okay.
Sasa ina maana mtaalamu anakuja kukufanyia balance kwamba uzito ule uwe karibu sawa sawa katika point yoyote kutoka katikati ya tairi mpaka mwisho, na ka point nyingine, point tunasema ni nusu kipenyo.
Naam.
Kile ukichora nusu kipenyo ukapoint pale ukapima uzito pawe sawa sawa na pengine na pengine na pengine na pengine na pengine. Ikikosewa hiyo, tairi utakuta babani inakuwa kama vile lina dunda dunda. Kwa hiyo gari halikae vizuri, ile handling yake inakuwa iko sio nzuri.
Naam.
Kwa hiyo inaweza kukuletea matatizo. Kwa hiyo kuna mambo ya kuzingatia ambaye fundi mjuzi atajua hayo. Kama hajui hayo, ina maana ufundi wake una matatizo. Wakati gari limeletwa kwa ajili ya matatizo ya matairi, lazima likague lile gari katika mifumo ambayo inafanya kazi moja kwa moja na tairi. Na maana atakagua steering system, mfumo wa usukani kama umekaa vizuri. Atakagua suspension system, mfumo ule wa mneso kama umekaa vizuri. Atakagua mfumo wa brake kama umekaa vizuri. Alafu sasa unakuja kulikagua tairi lenyewe na kuona kwamba nini ambacho kimepelekea huo mfumo wa tairi wenyewe kukaa vibaya. Inawezekana ikawa sio tairi limekuwa hivi, inawezekana ni mfumo wa steering au kitu gani. Kwa sasa kutoka hapo ndo atakwenda sasa kusema sasa nalivua lile tairi. Kama labda ni sio alignment, maana na atakulivua. Sasa unapolivua tairi lazima utumie mashine ambazo ni zimetengenezwa kwa ajili ya kulivua tairi kutoka kwenye rimu. Unajua barabarani huko tumeona watu wengi sana wanagonga ile matairi wakati wa kuvua, wanatoa upepo, wanagonga na mavyuma na manyundo na nini. Maana yake ni nini? Kuna sehemu kama hizi ambazo huwa wanazigonga sana kwa ajili hizi ndo ziachie. Hizi tunaziita bed kwa Kiingereza, lakini Kiswahili tunasema kuna shanga, si ndio? Sasa hizi sehemu kishaziumiza hizi, especially kwenye matairi ambayo yale tunasema ni tubeless, hayana tube.
Naam.
Unapoziumiza hizi, mwisho wa siku ile hewa ambayo unaijaza ndani inakuwa inafanya nini? Inaweza ikatafuta weak point ambayo ni sehemu dhaifu, hewa ile inatoka nje. Na ndio maana siku hizi watu wengi sana wameweka wanatumia matairi ambayo ni tubeless. Unakuta baadaye anashauriwa na mtu tu kwamba nenda kaweke tube.
Kaweke tube ndani yake.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hii sehemu imeshaumia sana, lakini huku labda kashata ziko vizuri tu.
Naam.
Kwa hiyo sehemu imeshaumia, kwa ile hewa ambayo umejaza ndani inatafuta sehemu ya kutokea inatoka. Kwa hiyo unakuta kila siku tairi lako wewe unajaza hewa, unajaza hewa. Ambia sasa nenda kaweke tube. Lakini kumbe ulikuwa umempelekea fundi ambaye sio mjuzi, akagonga gonga, lakini kumbe kuna mashine ambazo ni special, unaweza ukatoa vizuri tairi lako na likaendelea kudumu vizuri kabisa.
Kalivua. Naam.
Unaona? Lakini kitu kingine ni kwamba unatakiwa uwe unaangalia hewa mara kwa mara. Yule ni yule mtumiaji au anaangalia hewa ndani ya tairi mara kwa mara. Inawezekana labda kwa wiki mara moja au kwa mwezi, inategemea na safari zako unavyoenda. Kwa mfano tuna kifaa hiki hapa ambacho unaweza ukajikuta unakinunua tu nyumbani kwako. Ni kama vile ukishakuwa na tunasema ukishakuwa na kompyuta unakuwa na vitu vingi vya kuvinunua, mara flash, mara CD, mara nini. Lakini ukishakuwa na gari, kitu kama hiki hapa ni cha kawaida tu kwa ajili ya kuangalia hewa.
iko kiasi gani ndani ya tairi lako, kwa sababu hewa inatakiwa ujaze hewa kulingana na mtengenezaji alivyokuelekeza katika tairi lile. Ukijaza hewa chini ya kiwango ni tatizo, kwa sababu ukijaza chini ya kiwango utakuta tairi hata kuisha kwake kunaisha vibaya. Inaweza kawa inaisha labda pembeni huku, katikati hapo linabaki na kashata zake. Unaona? Ukijaza zaidi ya kiwango kilichowekwa nao ni tatizo vile vile. Tatizo kwamba tairi lako litaisha vibaya, itaisha katikati tu peke yake, sehemu kama hii hapa, lakini utakuta pembeni huku bado kuna kashata ziko nzuri tu. Kwa hiyo ina maana unaweza ukaliondoa tairi lako barabarani au kwenye gari kabla hata muda wake ule uliopangwa kufikia. Lakini vile vile hata handling ya gari inakuwa sio nzuri sana kama utajaza sana. Unaona? Kitendo cha kuto kujaza hewa kwa kiwango chake, hasa kikiwa chini ya kiwango, huwa kinapelekea hata mafuta yako wewe kwamba yanatumika zaidi ya kile kipimo ulichozoea. Tunasema fuel consumption inakuwa iko poa, kwamba unatumia zaidi ya kiwango kilichotokea, kwa sababu tairi linakuwa sasa linapata shida ya kuondoka. Kwa hiyo utakuta unatumia unakanyaga accelerator pedal sana kwa sababu tu tairi lako halijapata hewa ya kutosha. Sasa mtu mwingine anaweza kaa hawezi kufanya connection hiyo kwa sababu analiacha tu tairi, anachukua tairi lolote, anafanya chochote, hajui kwamba licha ya tairi hilo labda kuweza kusababisha ajali, lakini vile vile mafuta, yani tunasema zile running cost za kila siku zinaongezeka kwa sababu ya tairi lako haliko vizuri au huzingatii maagizo ya mtengenezaji vizuri. Kwa hiyo Bwana Mzinga, tunataka sasa tuangalie hizi mashine za kufanya hizi kazi tulikuwa tunazungumza, wheel balance, wheel alignment na hiyo mashine ya kuvulia matairi na kuvalishia, tuone zinavyokuwa na zina tofauti gani na hizi tunazoziona ziko mtaani.
Ziko mtaani. Na mtazamaji wa ITV, kama ndo unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri Wako, na huyu ni mhandisi Michael Jackson Kyando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, ambapo amekuwa akizungumzia namna ya kuhifadhi vile vile na matunzo ya tairi, ni kwa namna gani umeweza kusikiliza hapo na kufahamu kwa undani wake zaidi. Sasa ni ule wakati wa kwenda kutazama kwa vitendo, je, haya mambo yanafanyikaje, lakini vile vile tuone hizo mashine zenyewe hizo zinazotumika kwenye wheel alignment and wheel balance tunasema kwa lugha ya kitaalamu, mambo ya ufundi hayo, mambo ya kitaalamu.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa ITV, kama unavyoona mandhari ya nyuma kule inavyoonyesha mafundi wakiendelea na shughuli zao mbalimbali, lakini sisi tutakwenda kutazama kule kinachofanyika. Ndio hiki ambacho mhandisi Michael Jackson Kyando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji anazungumzia.
Mzinga, naona kama sasa naona gari letu hili hapa. Lakini sasa hii ndio linafanywa inspection. Yaani ukaguzi kabla halijaenda, hujajua nini tatizo. Sababu mtu anapokuja lazima ukague.
Kague
Haiwezekani ukasema kwamba shida ni tairi. Kumbe inawezekana ni mfumo mwingine. Inawezekana labda hata engine ina tatizo, imeshindwa kuendesha vizuri, au labda steering system, au labda mfumo wa suspension kama nilivyokuambia. Kwa hiyo inakaguliwa na mtaalamu, afu ndo atatuambia sasa nini cha kufanya.
nini cha kufanya. Kwa hiyo ina maana haijalishi kwamba wewe umekuja hapa una idea yako kichwani kwamba tairi litakuwa ni bovu, pengine kumbe kuna matatizo mengine mbalimbali. Kwa ukifika sehemu kwa mafundi wajuzi, unaweza ukafahamu kupitia ukaguzi wa fundi mwenyewe kwanza, na kwambia bwana, pamoja na wewe una idea yako ya tatizo, lakini vile vile kuna hiki na hiki na hiki ambacho gari lako pengine linakabiliwa nacho, pengine hilo tatizo lenyewe.
Na ndio hicho wakati mwingine vinasababisha matairi kwenda vibaya. Kwa mfano mfumo wa steering au mfumo wa suspension kama nilivyokuambia, inawezekana ukawa sio mzuri. Kwa hiyo fundi anakagua, anakuambia bwana, tairi ni bovu lakini linasababishwa na mfumo fulani.
Kitu fulani.
Kwa hiyo turekebishe hiki na tufanye hivi.
Naam.
Kwa hiyo Bwana Mzinga, hii ni mashine ya kufanya wheel balance. Kwamba gurudumu letu hili, unaona hizi weights hizi, Tunaziita weights hizi. Ni kidogo sana lakini ndio inafanya balance, kwa sababu huwezi kupata ile weight distribution au mtawanyiko wa uzito mzuri kama hujaziweka hizi hapa. Kwa hiyo unavyoziona kwenye tairi lako au kwenye rim zimewekwa hizi hapa ni kwa ajili ya kubalance ile uzito, mtawanyiko wa uzito kwenye gurudumu lako uwe mzuri kusudi uweze kuzunguka vizuri.
Uwe mzuri.
Kwa hiyo ni mashine yake ndio hii hapa na ni computerized kabisa.
Pengine mafundi wanaofanya mitaani pengine wanafanyaje hapo na madhara yake yanaweza katokea vipi kama hujaweka katika mfumo kama huu pengine?
Sasa kujua hiyo kitu na kutumia ni vitu vitu tofauti, kwa sababu kama hujafanya hivyo na fundi wa mtaani au fundi asiyejua asikushauri, maana yake ni kwamba unaweza kukuta baadaye ile handling ya gari, yani barabarani gari halikai, yani utapata shida.
Naam.
Ukuta wewe umelipeleka kwa fundi gari, lakini unarudi unakuta bado shida inaendelea, yani gari halikai barabarani, unapata shida, unatoa jasho kama magari ya zamani, unakuta mtu anaendesha jasho linamtoka, lakini kumbe ilikuwa ni kesi rahisi tu.
Naam. Kwamba angeleta huku ingetazamwa vizuri kwenye vipimo vya kisasa, kwa sababu macho peke yake haitoshi.
Na Bwana Mzinga, sehemu nyingine ndio hii hapa ambayo ni mashine ya kuvua tairi.
Tofauti na ile mtaani wanapovua wanagonga wanafanya nini, ile sio nzuri. Unaona, inawezekana kukuta ni bei rahisi lakini inakuulia tairi lako. Na ndio ile ambayo unasema kwamba unaweza ukakuta tairi ambayo ni tubeless inaanza kutoa hewa mapema, au matairi ambayo yana tube inaharibika mapema kwa sababu ya uvuaji wake na uvalishaji wa tairi kwenye rimu unakuwa sio mzuri, hauzingatii vile viwango. Kwa hiyo hii ni mashine ambayo nimetengenezwa maalum kwa kuvua au kuvalisha matairi kwenye rimu.
Kuvua ama kuvalisha matairi kwenye limu.
Bwana Mzinga, kama unavyoona, hii ni sehemu ya wheel alignment mashine.
Naam.
Kama unavyoona pale kuna kompyuta ambayo itaonyesha position ya matairi ili kusudi gari lako liweze kwenda vizuri barabarani, likae kwenye mwelekeo unaotaka wewe na litii ile steering vizuri. Lazima kuwe kuna nini? Kuna hii kitu ambacho tunasema ni wheel alignment. Sasa ziko za aina nyingi. Ziko za kizamani zile wanafunga
Naam.
kamba kutoka tairi la nyuma, la mbele, la nyuma na la upande mwingine, afu wananyosha. Kwa kweli hiyo tunaweza kusema ni analog, yani ni manual. Lakini hii ni computerized machine. Ni mashine ambayo imewekwa kompyuta pale. Kuna screen hizi ambazo wanazifunga fundi, zinakuwa zinawasiliana na kompyuta kule, ambayo inampa nafasi sasa fundi ya kuona kwamba je, matairi yamekaa kwenye position ile mtengenezaji aliyokuwa ameiweka, kwa sababu wewe utakuwa katika matumizi yako umeshatoa ile balance.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa hapa itamuonyesha kompyuta kwa ataitumia, na mtengenezaji yote wa gari anasema kabisa kwamba tairi za mbele ziwe, kuna wengine wanafanya wheel alignment matairi ya mbele na ya nyuma, inategemea na mtengenezaji wa gari. Kuna wengine wanafanya matairi ya mbele kwa sababu ya mbele ndio yanakata kona. Kwa hiyo inabidi ajue mtengenezaji huyu wa gari hili anataka nini. Kwa hiyo hii ni computerized machine. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia kwamba kuna wheel balance na wheel alignment.
Naam.
Wheel balance ni kuangalia mtawanyo wa uzito wa gurudumu, gurudumu moja ambalo ni tairi liko ndani ya rimu yake, tunaita gurudumu.
Wa uzito gurudumu moja. Naam.
Lakini wheel alignment ni kuangalia tairi zako zimekaaje barabarani, yani positioning. Unaona kwamba je, imekaa straight kabisa barabarani au kuna wakati mwingine matairi yanakaa tenge kidogo kwa ndani au kwa nje.
Kwa ndani au kwa nje. Naam, naam.
Sasa ile inatakiwa uzingatie. Sasa zile huwa zinakuwa disturbed au zinakuwa zinaondolewa zile balance kwa sababu ya mitikisiko, mashimo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuleta wheel alignment hapa na anafanya alignment nzuri na maisha yanaendelea vizuri.
Yanaendelea, naam.
Lakini yote ni kwa ajili ya usalama wako wewe na chombo chako.
Na chombo chako cha usafiri.
Sawa. Lakini kitu kingine kabla tujaenda mara kwingine ni kwamba kuna jambo la msingi. Haya matairi yanapata pancha, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo kuna namna ya kuziba pancha. Sasa kuna siku hizi tunatumia matairi sana ya tubeless. Sasa tubeless ikipata pancha watu wengi wanaziba na utambi, si ndio? Kuna madhara ya kuziba na utambi. Tunasema kuziba na utambi kama ni temporary sawa, lakini usichukulie kama ndio moja kwa moja ndio umeziba. Unapoziba na utambi maana yake ni kwamba utambi ule tairi ikipita sehemu ambayo ina maji maji, ikachukua maji, utambi unaoza. Kwa hiyo utarudi tena kwenda kuziba utambi siku nyingine. Kwa hiyo utakuwa kila siku wewe ni kuziba, ni kuziba, kwa hiyo ni pancha. Kitu ambacho kwako wewe kitakuwa sio kizuri. Lakini vile vile ule utambi una uzito zaidi. Kwa hiyo ukishaziba na utambi itabidi utaenda kufanya wheel balance. Kwa hiyo teknolojia ambayo nimeona ni nzuri ambayo wanatumia ile upetch kuziba. Anaangalia pale kulipotoboka pale, anavua, anasafisha vizuri pale, akishasafisha na dawa nzuri anaweka ile patch, ile ni permanent, ameziba vizuri na hailowi wala huna haja tena kwenda kufanya wheel balance. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kwa kweli inatakiwa tuangalie teknolojia. Teknolojia imewekwa kwa ajili ya kuleta usalama na ufanisi wa mambo mengi ambayo tunafanya hasa kiufundi. Sasa huwezi ukabaki hapo hapo kwa sababu labda baba alikuwa anafanya hivyo na mimi nifanye hivyo, lazima tuende na teknolojia.
Naam. Na teknolojia.
Haya.
Na mhandisi, sasa nadhani ni wakati mzuri wa kwenda kufahamu sasa, baada ya kuzungumza kuna watengenezaji, kuna wauzaji na kuna mnunuzi.
Yeah.
Nafasi ya mnunuzi tumeimaliza. Tuje nafasi ya yule muuzaji, pengine uhifadhi wake unakuwaje, pengine hapo tunawekaje hapo?
Sasa kwenye uhifadhi hapo, wakati kabla mteja hajanunua tairi, hiyo ndo ni eneo muhimu sana. Kusudi mteja anunue tairi ile ambalo alikuwa analikusudia kulipata na apate matokeo yale yale ambayo anakusudia kuyapata. Sasa tumezungumza mengi, lakini mtaalamu wangu wa kuyatunza hayo matairi au kuyahifadhi yupo. Bwana Benja, huyu ni dada yetu anaitwa Nuru Mbena.
Naam.
Kazi yake ni kutunza haya matairi na vitu vingine. Kwa hiyo atatueleza shughuli zake anazofanya kusudi kufanya matairi yaendelee kuwa bora mpaka atakapopelekea mteja.
Kwa hiyo nakukaribisha uendelee naye kwa shughuli zinazofuata.
Asante sana Nuru, nashukuru sana kufika eneo hili. Pengine sasa ni wakati wa Tanzania kuweza kufahamu, kujua ni namna gani mmekuwa mkihifadhi na pengine kwa sababu zipi.
Tunashauriwa kuhifadhi matairi kwenye mfumo wa racking ili kuhakikisha matairi yanakaa katika ubora wake, kwa sababu tairi utakapolibebanisha ile tairi ya chini inakuwa inabeba uzito wa matairi yote yaliyoko juu na hivyo kupunguza ubora wa ile tairi. Katika kuhifadhi kwetu matairi tunahakikisha tunahifadhi kwa aina, tunahakikisha tunahifadhi kwa ukubwa ama size ya tairi. Kama unavyoona, hii ni tairi kubwa kwa ajili ya kufunga kwenye matruck ama trailers, na kadri zinavyopanda zinapanda kulingana na saizi ili tuweze kuzihandle tairi vizuri. Tunashauriwa tairi inapokuwa inahifadhiwa kwa muda mrefu iwe inageuzwa kila baada ya muda fulani ili kuhakikisha uzito hukai katika sehemu moja na inabaki katika ubora wake. Vile vile hii system inatusaidia sisi kama watu wa store katika kwenye kumonita matairi, inatuonyesha kwamba tairi fulani iko sehemu fulani, na kama unaona tumezipanga kwa size na kwa aina ili tuweze kufanya shughuli zetu za kistore katika ufanisi mkubwa. Wakati huo huo ni lazima kuhakikisha kwamba haya matairi yapo sehemu kavu, hakuna maji wala liquid ya aina yoyote, ili kuhakikisha yanabaki katika ubora wake.
Naam.
Na ndio maana tuna segment moja tu ambayo tunahifadhi matairi kuhakikisha tuna miti vigezo vyote vinavyotakikana.
Nikushukuru sana maana nimefurahi hilo moja kwamba hakuhitajiki kimiminika cha aina yoyote ile.
Ndio.
Lakini vile vile na mpangilio mhandisi, nadhani mpangilio uko bora kabisa wa kuweka size mbalimbali kutokana na aina ya matairi yenyewe.
Kwa kweli na ndio lengo letu kuja kuona kwamba watu waone matairi yanavyohifadhiwa. Maana unajua tuna tatizo, mtu analikuta tairi liko barabarani linauzwa labda kwa bei rahisi analibeba, lakini kesho kutwa linapasuka au linaharibika kabla ya muda wake.
Naam.
Kwa hiyo ukifanya hivi, maanake ule muda ambao lilitegemewa tairi litumike litatumika muda mpaka mwisho, kama ni miaka 4 ni miaka 4, ili mradi linakidhi vigezo, kwa maana hizi kashata ziko vizuri na nini. Lakini ukiokota barabarani limepigwa na jua, limekuwa limepambana na mafuta na nini na nini, inapunguza sana ubora wake.
Naam. Lakini vile vile nimependa na jingine dada amezungumza hapa, amesema kwamba baada ya muda wanakuwa wanabadilisha, yanakuwa yanabadilika badilika kwamba upande huu na kwenda upande mwingine.
Ndio.
Hilo nalo pia kwa ajili ya kuweza kutunza tairi.
Sawa, unajua kwa sababu tairi ni lina nguvu, si ndio? Yani lina forces.
Naam.
Sasa kwa mfano walipolitunza hapa, ina maana hii sehemu hii hapa, hii hapa inaumia, yani imebeba mzigo wa huu na vile vile inaumia kwenye hii nani, hii chuma, si ndio?
Eneo lake hapo chini, naam.
Sasa kama ukiacha kwa muda mrefu sana, hii sehemu itakuwa dhaifu. Kwa hiyo inawezekana ukija kuipa hewa, hewa yote itakimbilia pale kutaka kutoka, kwa hiyo inawezekana ikapasukia pale. Kwa hiyo unashauriwa ukishatunza hivi sasa uigeuze, kwa maana ile sehemu ambayo ilikuwa imebeba mzigo ukaizungusha hivi, na hii tuna process inatakiwa ifanyike kwa mwezi mara moja, kwa mwezi mara moja.
Ije juu na ile ya juu ije chini. Kuweka uwiano mzuri. Naam.
Ni vitu kama hivyo. Kwa tairi ni somo kubwa pana, yaani kwa maana kuna specialist wa matairi ambaye ni kozi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia tairi kitu kimoja baada ya kingine, mwaka ukaisha.
Naam.
Kwa leo tumefanya tu kwa ujumla wake, lakini nafikiri tukipata fursa siku nyingine tutawaomba tena watu hawa tuzungumzie labda mashine ya kufanya alignment tu.
Alignment peke yake, naam, naam.
Kwamba inafanyaje na kwa nini afanye, na utakuta mtu anapata somo kubwa zaidi, kwa sababu leo tumekwenda jumla jumla.
Jumla jumla.
Tutakuja kuona namna gani mashine inafanya balance na kwa nini mtu afanye balance, sababu tumeenda jumla jumla, lakini kwa kweli ni somo pana pana sana.
Pana pana sana.
Lakini labda mwisho kabisa nataka niwaambie watazamaji kwamba unaponunua matairi, tumesema cha kwanza lazima uangalie brand.
Brand.
Lazima useme natoka nyumbani kwenda kununua tairi la mtengenezaji fulani. Lakini cha pili ni kwamba lazima ujue kwamba tairi ndio linalogusa barabara. Uzingatie matunzo ya tairi baada ya kununua, uzingatie inspection kwa maana ukague, uzingatie uendeshaji mzuri kwa maana barabarani usiendeshe ukiwa kama tunasema rough driver, yani unakuwa unaendesha gari kwa roughly.
Naam.
Uzingatie vitu vyote hivyo. Lakini vile vile unapokuwa na matatizo na matairi yako, peleka kwa fundi ambaye ni mjuzi, atakusaidia kuweka tairi lako vizuri. Na sehemu nyingine labda ambayo tungeweza kuambia watazamaji kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa tire rotation, yani kuzungusha magurudumu, kuzungusha kwa maana ya magurudumu ya mbele ulete nyuma kuna namna ambavyo tuliwahi kuwazungumza huko nyuma.
Naam. Naam. Nyuma upeleke mbele. Tulizungumza, nakumbuka vizuri kabisa.
Hiyo nayo ni sehemu ya kuyatunza matairi yako, lakini huwezi ukaamua tu ukayabadilisha. Lazima uwe na utaalamu, uweze kujua ili la mbele la kulia nilipeleke wapi nyuma, au la mbele la kushoto nipeleke wapi nyuma.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni sasa inategemeana na nini, na wewe unavyoyakagua matairi yako mara kwa mara, na vivyo unampelekea fundi mjuzi aweze kukufanyia hiyo rotation.
Aweze kufanya mambo kama hayo.
Haya.
Mtazamaji wa ITV, iko faida ya kufahamu, ya kujua haya yote kupitia chombo chako cha usafiri, ukaweza kukagua mara kwa mara. Utazame kwanza ili uweze kujua kuna ajali zingine, pengine ajali zinaweza zikaepukika kama unagundua kwamba tairi lako lina kipala. Nikushukuru sana mhandisi.
Karibu sana.
Asante sana mtazamaji wa ITV, tamati ya kipindi cha usafiri wako, ambapo huyo ni mhandisi Michael Jackson Kyando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, ambapo amekuwa akizungumzia matunzo na uhifadhi wa matairi ni kwa namna gani, lakini vile vile humo humo ndani amezungumzia masuala ya wheel alignment, wheel balance, jinsi gani unaweza ukafahamu ukaweza kujua na kupata elimu vile vile. Lakini vile vile kila siku sisi tunamzungumzia fundi mjuzi, tunamzungumzia fundi mjuzi, fundi mjuzi ambaye anaweza kumsaidia mtu akaweza akatengeneza vizuri chombo chake cha usafiri bila kuwa na madhara mara kwa mara, kwa maana vitu vingine vile mhandisi anaweza akaviepuka. Mimi ni Benjamin Mzinga, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyofuata mpaka juma lijalo.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.